He was getting loans from his other girlfriend, Ann, for the car and the house to remodel the house. He lied to the chat. He lied to his team and told his team that basically they took everything from him, which is a lie. He was remodeling the house. He had the car in the storage. He's a liar. The girl came to me because she was going to put Tizian in jail. I got the police report. She was going to put Tizian in jail because he owed her $3,000. Me being his girlfriend, what I thought I was his girlfriend, I told Focus, go tell the girl to contact me. I'll pay her the $3,000. Don't put her in jail. Don't put him in jail. When she got in contact with me, she spilled all the tea and told me they were dating. That basically he broke up with her because he posted a picture around Christmas time. He posted a picture in a mall, and Bernice was in the same mall. She confronted him about it, and he broke up with her and Bernice and blocked them both. And when she asked for the money, I seen the message. She asked for the money. He told her, "I'll give you your money. Don't call me or text me anymore," and blocked her.
Wow.
Mhm.
Guys, because we thought this was a joke, guys. Guys, I don't know what to say. I don't know even what to ask.
This is not a joke. I'll send you all the texts. I don't care. So yesterday, I wasn't gonna say anything.
Hey.
This happened like last week. All this happened. All this drama happened last week. I confronted Tizian about the girl Ann.
Yeah.
I asked him, was any of that true? He denied it. He said the girl's obsessed. She's a liar. All this. The girl sent me all the message of him telling her he loves her. Same thing he was telling me.
We, mambo ni mengi, wakati ni mchache watu wangu. He. Acheni tumsikie King Tizian ako na lipi la kusema 'cause yo tumefika ule wakati my people. Saizi ni kuanikwa. Hawawezi kula za wengine. Wamekula sana, wamekula sana guys. Nakwambia nyota ikiharibika, nyota ikikataa, imekataa. And guys, we, yani siamini huu ni King Tizian anaanikwa hivi. Yani amekula pesa za watu. Acheni tumsikie.
So Tizian, listen, I was never gonna
Ni gani? Guys, I know Bernice. I know Bernice, guys, but I don't know who Kizzy is.
oh, there goes Tizian right there. I was never gonna speak of this ever.
Tizian is here.
Tizian kept posting.
He is here.
Let me finish. Tizian kept posting little posts, subbing me, calling me disloyal when I never was disloyal. You pulled me into this bullshit of wanting to be in a relationship only to lie and basically take advantage of me. I told you I don't want this bullshit. You pulled me into this. Yeah, you keep laughing. I'll send all the tea, buddy. I told you in the message, I will dead you. You will never open up your life when I'm done with you, buddy. I told you that. And I guarantee you I'll do that.
Githaiga, sasa Githaiga, sasa kababa.
I will dead you, Tizian. Play victim all you want. You can laugh. Speak Swahili. I don't understand.
No, Tizian speak English, speak the same way you are speaking with them, with the French Kisi.
Exactly.
That same language.
Tizian, call me a liar.
You want clarification. Hebu explain.
Tizian, call me a liar about anything I say. If I'm lying, Prince, check your message. I'll send you everything right now.
What?
Call me a liar or anything I'm saying, Tizian. Call me a liar. I dare you to.
You are a liar. You are a very big liar.
Okay, check your inbox. Check your inbox.
Yeah.
We'll see who's lying. So you never was in a relationship with me, Bernice, and Ann at the same time?
Wewe, guys, Mwiti, I'm not
Yes or no? Yes or no?
Guys, mi najua
answering
Yes or no?
Bernice. I know Bernice, but I don't know who Kizzy is.
anything to you. I'm not answering anything to you, okay? Wewe Mwiti, Mwiti,
You're lying.
Yeah.
Jesus.
huyu ni mtu mimi nimekataa, ako na mauchungu.
English.
Wamepatana na demu mwingine nimekataa, wanaamua kuambia mpaka gifters wangu ati niliwascam, ati nilinunua nyumba.
I don't know what he's saying.
You shut up. I'm talking to Mwiti. You came here
I
Don't tell me to
to talk to me.
will translate.
shut up.
I will
Don't tell me to shut
So
translate his.
up, you little bitch.
listen, listen. Mwiti, mimi mpaka naweza kupe
Let him talk. I will translate.
But how can I understand what he's saying?
naweza soma. Listen, Mwiti, naweza kusomea namba ya landlady wangu sahii, umcall sahii nilimtumia.
Yeah.
So huyu aliDMiwa na dem fulani. Nakumbuka ile siku nilikuwa nakaa kwa bed sitter.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa nakaa kwa bed nilikuwa kwa bed sitter.
Nakumbuka, nakumbuka.
Kuna dem fulani alikama akaniambia aje, alikuwa ex wangu, anaitwa Ann, huyu anasema anaitwa Ann.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tuna date almost 1.5 years ago.
Yeah.
Unaona? And then akakuwa kuna vitu alifanya of which ni mimi na yeye tulikuwa tuna date.
Kwa sana. Si unaona?
Yeah.
So after tulikosana na huyo dem.
We, kweli mambo ni mengi wakati ni mchache. Guys, hey, that is King Tizian. Yani guys, mnasikia. Yani King Tizian anauliza, mimi nilikutuma unitumie pesa. Nilikaa chini nikakuomba unisaidie ama wewe ndio ulitaka kunisaidia? We, my people, let me tell you. Mi nimestuka, nimestuka. Yani ndio hawa watu hawawezi introduce magirlfriend zao na maboyfriend zao kwa mtandao. Haezi sema, haezi kuja kwa mtandao aseme anakudate. Guys, even I have a lot of respect for Moya David, okay? Cause Moya David ile time alipatanga girlfriend alimuintroduce kwa mtandao, na venye naye alimuintroduce kwa mtandao, hivyo ndivyo tu nyota yake iliisha. So hawa nyota yao imebaki cause unajua sasa wakiwa pale kwa mtandao kuna watu wengi sana wako pale wanawaona, okay? Kuna watu wengi pale wako pale wanawaangalia, wanawataka. Na wale watu like Baba Tarisha, okay? Baba Tarisha guys, mimi hata nafikirianga alioa kitambo. Lakini haezi kuja kwa mtandao awaambie. Huwa anaposti tu, watu mnaona anapost, anapost, anapost. Sasa hata hamtawahi jua ni nani bibi yake. Haezi waelezea. Kwa nini? Cause anajua kuna watu wengi sana wako kule behind the tent, behind the scene. Yani wanampenda, wanamtumianga pesa, wanamspoil. Eh? Especially wale wa mama wenye wako Gulf na wenye wako US. Guys, mnaona King Tizian alikuwa na mzungu hapa. Unasikia mzungu venye anaongea hapa kwa machungu na anasema mimi nimekuwa nikikutumia pesa. My friend, umekuwa ukituma pesa yangu. Ukikula pesa yangu na unipatie attention. Unioni hata kama guys, mmesikiza huo mwanamke anaitwa Kezi. Alafu kuna mwingine anaitwa Ann. Ule Ann inasemekana kuwa 300 almost 400K zimekuliwa na this guy King Tizian. Na msisahau kuwa King Tizian, unaona ile gari yake, ile Audi yenye alisema amenunua 8 million. Hiyo Audi anasemanga kuwa 3 million alipewa na mama. Hata maybe hata si 3 million, inaweza kuwa hiyo gari mzima hivyo alibaiwa na mama. But unajua this guy yeye pale ako kazi. So hata ukikuja mnunulie gari ama mnunulie meli hata kupenda. Cause yeye pale ako kazi. Ni watu wengi sana wako pale wanamuona, wanampenda, wanamtamani, wanamuongeresha. Okay? Let me tell you guys. Na ndio unaona, ndio maana ule sister yake anaitwa Maria alienda kumuintroduce mwanaume pale walikuwa na yeye, akaenda kumuintroduce kwa pale kwa mtandao akidansi na yeye, na kuambia King Tizian alimkemea, alimkemea sana. Cause yeye mwenyewe anajua sister yake akisha introduce boyfriend hakuna wanaume wengine watakuwa wanampenda na kumtumia pesa. Anataka ikue chini ya maji, ndio mwenye tu atamchokoza anamtumia pesa, anamspoil. Akiona wameenda enda, anamweka chini, anakuwa na mwingine. Cause let me tell you guys, unaona pale TikTok venye hao watu huwa wanaenda live pale, kuna watu wengi sana wanaingianga zile live. Wengi ni watu wenye wako ng'ambo, wengine wako nini, wako outside the country, okay? Wanaenda pale, mtu anakuwa ni kama gifter wako. We unakuwa tu unamuona. Mtu akikupenda, unajua yeye anafikiria nini? Yeye anafikiria the more ana like anakugift unamunotice, okay? Na ukimnotice kama yeye alikuwa anafikiria utampenda, unafaa umpende. So akikugift, akugift, akugift, anamuingia inbox, okay? Wanaanza kuchat. Sasa kama alikuwa gifter wake pale anampatia maraion, mbona hata kule chini ya nini, mbona asimtumie pesa? Na huko ndio atamrecognize sana kuliko sasa hapa mbele ya watu, ha? Sasa wale watu hawakuwa like King Tizian haja introduce girlfriend, na unasikia amekuwa akiongea na wale. Huo mwanamke amesema atatuma hizo chati zote na chati zote za kutuma pesa guys, tunazigoja. Nikizipata tu hivi lazima nitawaletea hapa. Zenye zote wamekuwa wakiitana baby my love and whatever. Wakipangaga venye huo mzungu atakuja Kenya. Zote amesema atazituma. Tuziangalie tuone kama ilikuwa ni mapenzi ama haikuwa ni mapenzi. Okay? Vyenye amekuwa akidanganya kuwa gari yake ilichukuliwa na mama Audi, lakini haikuwa imechukuliwa. Yeye mwenyewe King Tizian amesema gari ilikuwa but ilikuwa imeharibika, lakini akasema aliambia watu ilichukuliwa na mama, ndio watu wapate ile sympathy yake. Akasema hata amesota, amerudi kwa bed sitter, of which haikuwa hakuwa amesota, alikuwa amerudi pale kwa bed sitter cause nyumba yake ilikuwa inafanyiwa renovation. So wamama wa mtandao wajinga ndio tu wanaendelea kuibiwa na watu kama King Tizian. Wewe una sympathize na yeye, oh, nyota ya King Tizian imeacha kung'aa, unamtumia pesa. Okay? Na yeye ni mwerevu. You know this guy is he's very very clever.
Venye aliangalia akaona kazi imeenda chini, gifters wamepunguka, akajua saa hizi ni time ya kutafuta sympathy, okay? Na akajua hata akitafuta sympathy lazima kuna watu watasympathize na yeye na watamtumia pesa. Na hivyo ndio kuli happen guys, I hope mmesikia. Watu walisympathize na yeye wakamtumia pesa. Saa hizi anawauliza, my friend, mimi niliwatuma mnitumie pesa, mlinituma kwa, mlinipea kwa kutaka kwenu, mimi sikuwatuma. Na mnasikia guys, he's laughing sarcastically, yani anacheka, yani ile kicheko mbaya, like huyu mwanamke mzungu anakuja na explain how she used to love King Tizian mpaka anamtumia pesa zake, lakini King Tizian hajawahi ona hivyo, hajai hata hampatii attention, hata huko chini ya nini hampatii attention. Akasema lazima atamwanika. And guys, au sasa ni wajana, ni huyo mrembo, na sasa mwingine tunangoja ni Ann akuje aongee, na najua kuna mwingine kama ule anaitwa Noni pia, na yeye najua atakuja aongee. Saizi ameanikwa, watu wangu, mambo ni mengi wakati ni mchache hii Kenya. Wewe shinda tu pale unatumia watu pesa zako. Unawaspoil. Lakini kule chini ya maji my friend, mambo ni tofauti. Wako na wapenzi, wako na watu wenye wanapenda. Ha? Wengine hata unawapatumia pesa, hizo pesa wanatumia girlfriend zao waende wakatengeneze nywele. Wakiekanga makucha zenye zimefika huku. Aya, TikTok. TikTok my people. Hata heri mkuja mnigift mimi. Mimi nimeoreka. Hata mkinigift nitawaambia tu nimeoreka. Mtu anigift lakini mimi I'm married. I'm married. Lakini mnaweza tu nitumia hizo.